Tunaona Jangwani pale wanapokaa Jangwani kwao.
Msimamo ule pale tayari kuna National Al Ahly ana pointi 7, Young Africans wana pointi 4. Wakati huo kwenye kundi lao anayeburuza mkia pale ni JS Kabylie, lakini kuna FAR Rabat wana pointi mbili mbili, FAR Rabat na JS Kabylie pointi 2, Yanga pointi 4, Ahly pointi 7.
Ni timu ya kawaida sana, ila wenzetu wamefanya usajili nzuri msimu uliopita na msimu huu wameboresha, ndio maana wamekuwa pale. Kwa hiyo kimsingi tunawatakia kila la heri, lakini kwa upande wetu tunapambana na hali yetu kuhakikisha kwamba tunavuka hapo tulipo.
Sawa, mimi bado niko na Yanga hapo, bado sijamalizana nao, dakika chache tu. Yanga kwenye kundi lao unaiona nafasi yao ilivyokuwa nyepesi kufuzu robo fainali?
Hawezi kufuzu Yanga, ataishia group stage. Msimu uliopita itajika pointi hii, itajika goli hili, Yanga ifuzu, ilishindwa tena nyumbani kwa Mkapa. Hata msimu huu hawezi kufuzu.
Pamoja na kwamba tayari Ahly ana pointi 7, yeye ana pointi 4, wanaomfuata nyuma wana pointi mbili mbili.
Hawezi kufuzu.
Lazima sasa kunakuwa na sababu kwa nini hawezi kufuzu.
Bado ni mchanga kwenye mashindano, sio mkomavu kama Simba. Kwa uwezo wa kufuzu Yanga ni mdogo sana, hata usipe 100%. Yanga ndio timu pekee ambayo huwezi kubetia nyumba kwamba tunaweka nyumba eti itafanikiwa kufuzu. Huwezi kuweka nyumba. Ila Simba unaweza kukata mke wako hivi bound na ikafuzu. Umeelewa?
Doctor, tuko serious kabisa lakini.
Ndio kweli huo, au sasa unataka niseme unataka wewe?
Hapana, sio na
Hao ndio ya kwangu kaka. Yanga imesajili vizuri, ina wachezaji wa vizuri. Lakini swala la kufuzu ni issue nyingine.
Hawezi kufuzu.
You can have everything lakini ukashindwa kufuzu. Umeelewa?
Simba mpaka sasa inatajwa kama ndio klabu pekee ambayo kwenye hizi timu za Tanzania, nadhani hata kwenye timu ambazo ziko kwenye group stage CAF pale hana pointi hata moja.
Ni kweli hatuna pointi, tuna pointi 0.
Mna pointi?
0.
Hii ina maana gani kwa mwakilishi ambaye yuko nafasi ya 5 kwenye ubora wa vilabu Afrika? Ni kwamba ni kuporomoka kwa Simba ama ni matokeo tu ya kimpira?
Ni matokeo ya kimchezo. Mpira una matokeo mengi ya kushangaza, tena katili.
Nakumbuka wakati anataka kuondoka Mwalimu Fadlu Davids, kabla hajaondoka alisema anamtaka mchezaji ambaye ni X factor kwenye kikosi chake. Tukatarajia kwamba kuna maboresho ataongeza kwa msimu huu, kwamba wachezaji kadhaa kuboresha kikosi, timu iendelee, lakini wachezaji karibu wengi ambao walicheza fainali na RS Berkane ya CAF Confederation hawapo, wamesajiliwa wachezaji wengine. Tuseme kwamba hapa Simba iko kwenye muundo upi?
Simba ni timu nzuri, timu kubwa. Kinachokuta Simba ni transition period ambayo vilabu vingi huwa vinapitia. Ndio maana tumeambia viongozi watuboreshee benchi la ufundi, watuboreshee kikosi, kama kumuingiza Libasse Gueye, kurudi kwa Chama, kuja kwa Nickson Kibabage ni sehemu ya yale matakwa wanachama ya kuboresha kikosi. Klabu kufanikiwa ni vitu vingi, wachezaji, benchi la ufundi, uongozi na mashabiki, wote tunategemea na hii timu ifanikiwe. Kufeli kwa timu au kutokufanikiwa kwa timu ni collective factor. So far sio sababu ndogo, sio sababu moja au ya mtu mmoja, unaelewa? Kwa hiyo sisi tunasemaje, hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu. Ila kuna maboresho ambayo tukiyafanya kwenye ya kiufundi, hasa kuleta wachezaji wenye quality kubwa ambao watatuvusha hapa tulipo. Basi.
Upande wa kocha?
Upande wa kocha labda waongeze tu nguvu kwenye eneo la fitness basi.
Umeshapata idea namna gani mwalimu Steve Barker anataka timu yake icheze?
Yes, mpira wa kushambulia na kukaba wakati mmoja.
Na wachezaji wa mfumo wake huo kutimiza hayo majukumu anayotaka anao.
Anao, isipokuwa eneo la fitness Simba bado hajakaa sawa. Kwa hiyo tuboreshe eneo la fitness.
Mboreshe eneo
la fitness. Mwalimu wa viungo bado hajakaa sawa.
Wakati sasa tujibu kwa ufupi kwamba sasa Simba hii inajengwa upya.
Tunajenga timu sio upya, tunajenga timu. Timu inajengwa kila siku, ndio maana timu kubwa kama Madrid, Man U wale wachezaji walioshinda jana ni vijana 20 tu vidogo vidogo. Mtu kama Guna si ndio alisumbua jana kwenye mechi ya Arsenal, ana score goli la 3 kwa kevu.
Vidogo vidogo tu, unaelewa? Oduge, kwa hiyo ni vitu wakina Bruno wale. Bruno Fernandes. Kwa hiyo Mbeumo ni timu ambazo imeamua kujikita kwenye timu za vijana, kuachana na watu wenye majina. Kwa hiyo Simba bado tunaendelea kuboresha mazingira hayo ili turejee kwenye ubora ambao tupo. Umeelewa? Na kiu kubwa na Simba ni kuchukua ubingwa, sababu tuna miaka 4 hatujachukua ubingwa. Kwa hiyo tuna kiu kama vile tuko jangwani, afu jua ni kali na ujaa maji miezi mitatu. Can you imagine?
Ukiwatazama wapinzani ambao wapinzani wenu wakubwa ni Yanga, unaona mko kwenye nafasi ya kuweza kulitoa hili taji? Mkiangalia kikosi chao, mnaangalia na nyinyi mwenendo wenu ulipo.
Nafasi ni kubwa sana ya kuchukua ubingwa kama tukibadilika kwenye uwanja, hasa wachezaji. Wachezaji wengi wa Simba walikuwa wajitume, tunataka wajitume, wajitoe sana. Kama kuna shida watuambie. Namba zangu Dr. Mo wanazo, waseme Dr. Mo hatujitumi kwa sababu hii hapa, ili mimi nijue namfuata kiongozi gani kumwambia bana wachezaji hawajitumi kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo tunataka wajitume, wajitoe, tuweze kupata matokeo.
Sasa kwa kujibu swali labda la mtu ambaye anaweza akakuuliza, unadhani kwa nini wachezaji hawajitumi?
Hilo siwezi kujua kwa sababu wao ndio wana sababu za msingi za kufanya hivyo. Wanapaswa waniambie au waiambie management au watuambie sisi mashabiki, ili tujue tunatibu hilo tatizo kwa staili gani.
Unalizishwa namna gani sasa na uongozi wakati tunakwenda ukingoni wa mazungumzo yetu, uongozi, kwa sababu unaona kuna mashabiki wengine wanakwambia uongozi huu kwa sasa walipofikia basi inatosha, mpaka hapa timu namna ambavyo inafanya inatosha, basi waondoke waje wengine, at least tuone nao watafanya nini.
Hayo ni mawazo yake, siwezi kumkatalia. Na mimi pia na mawazo yangu na kila mmoja mawazo yake.
Kuna mwenyekiti wa wanachama pale upande wenu Murtaza,
Mangungu ndio kiongozi bora kwa sasa Simba. Hamna kiongozi bora kama Mangungu.
kwa nini?
Na Mangungu tukimwacha Simba katoka, Simba tasambaratika sana.
Itazame kamera kule, maneno yako.
Nakwambia Mangungu ndio kiongozi bora, hana baya. Hana baya gani? Kwa sasa Mangungu ndio kiongozi ambaye amesimama hivi amenyooka. Hana shida yoyote yule mzee. Ndio kiongozi ambaye amefikia Simba hapa ilipo hadi sasa.
Ana mafanikio ambayo unaweza ukayataja?
Makubwa mno. Tumefika fainali ya kafu chini ya nani?
Mwenyekiti alikuwa yeye.
Mwenyekiti Mangungu. Mbona usemi?
Mwenyekiti alikuwa yeye.
Sasa mbona unaongea sauti ndogo au kuna mtu amekutuma?
Mwenyekiti alikuwa yeye.
Tumefika group stage ya CAF Champions League mara 7, mwenyekiti nani?
Mangungu.
Tumefika robo finali za CAF mara 5. Mwenyekiti nani?
Mangungu.
Simba mapato yake yamepanda kutoka ilikokuwa mpaka sasa bajeti ni mabilioni 25 kwa mwaka. Mwenyekiti nani?
Mangungu.
Ubaya wake kwa wapi? Nakuuliza ubaya wake kwa wapi? Sema wewe ubaya wake.
Sasa wapo wana Simba kama wewe ambao wanakwambia mwenyekiti aondoke.
Sasa wana Simba si ukawaulize wana sababu gani za kumwambia mwenyekiti nani Mangungu aondoke?
Kwa maana hiyo hata uchaguzi unaofuata wa Simba, ukiona mwenyekiti ameamua kutetea kiti chake,
Anafaa akitetea, mimi nampa kura yangu.
wewe ni mwanachama, kwa maana yake kama uchaguzi unaokuja miezi michache tu ya kesho.
Ndio kiongozi bora kwa sasa Simba pale Mangungu. Mimi nakwambia, kawaambia na wenzenu huko wajue ana kosa gani? Niletee kosa Mangungu. Mangungu asajili yeye. Wanaosajili wengine. Mangungu halipi mishahara wachezaji. Wanaolipa mishahara ni watu wengine. Yeye anakosa gani? Yeye ni mwenyekiti wa klabu. Anakosa gani?
Bwana, tumalize, una nini cha kuambia sasa wana Simba baada ya yote na kile kinachoendelea, neno lako
Wajitokeze kwa wingi kuisabikia timu yetu. Kesho kutwa Meja Jenerali Isamuhyo Simba dhidi ya Mashujaa, tuje kwa wingi. Wale wote ambao wanaendesha kampeni za kuisusia timu tuwapuuze, au sio wana Simba. Tunajua wamelipwa vijisenti.
wanaosema kwamba tusiende uwanjani?
Wamelipwa vijisenti ili wafanye hivyo. Kwa hiyo tunajua na hela na wamelipwa na kina nani. Kwa hiyo tuwaache hao, tuwapuuze. Sisi tusimame na timu yetu, kuna shida na raha. Umeelewa? Hii ni timu yetu, tusiiache, tuisapoti, tuje uwanjani kwa wingi siku ya Alhamisi dhidi ya Mashujaa, lakini pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini tarehe 30 kwenye CAF Champions League dhidi ya Esperance, uwanja wa Benjamin Mkapa utapike.